Ndio kizazi cha kwanza toka ligi imeanza kucheza home and away, na hii nataka iwekwe vizuri, rekodeni tena, maanake hapa kuna upotoshwaji mkubwa. Mwakisu, isikilize hii, maanake naona inapotoshwa potoshwa. Toka ligi imeanza kuchezwa home and away 1982, zipo club mbili, Simba na Azam, washawahi kumaliza ligi unbeaten. Lakini toka ligi hii imeanza 1966-65, Yanga imeshawahi kumaliza ligi unbeaten. Hamjawahi kuliandika hata mara moja, kwa sababu hamna kawaida ya kufanya research. Tatizo letu sisi hatuna kawaida ya kufanya research, na ndio hapo mimi nawaboksi sana. Sasa kachukueni kaandikeni, Yanga ishawahi kumaliza ligi unbeaten 1968, 1970, 1972. Ndio, nendeni mkafanya research. 1968, kuanzia hiyo miaka hiyo ya 60 hiyo, ligi ilikuwa inachezwa kwa mtindo, mnaanza kwenye zone, wilaya ama mkoa, zone zile ambazo kwa mfano kama kwao wao Tabora, na kuna ilikuwa inaitwa kanda nini magharibi, kuna kanda ya ziwa, kuna kanda ya mashariki, sasa mkishamaliza ligi hizo mnakuja katika level ya robo final, semi final mpaka finali. Yanga miaka hiyo nilotajia kamaliza, kaanza kucheza huku kwenye mkoani mpaka akachukua ubingwa bila kupoteza hata mechi. Lakini kwa sababu kwenu nyie ligi ni mnaanzia 82, basi tunawasamehe. Lakini kama unazungumzia ligi kwa historia yake, Yanga kishawahi kuwa unbeaten 3 times. Nendeni mkanipinge kwa hoja, msende kunipinga kwa kunitukana, eh? Sawa? Mimi sipingwi kwa matusi. Kinipinga kwa matusi, wana Yanga wanakushughulikia. Hiyo ni muwapa. Waingereza sema no research, no data, you have no right to speak. Kwa hiyo ondoeni hiyo mlichokuwa mnakiandika maisha yenu yote kwamba ni timu mbili tu zimewahi kuwa unbeaten. Otherwise mkitaka kuiandika hivyo lazima muongezee kutoka 1982 ligi ilipoanza kuchezwa home and away. Mwanze yani mmalizie hiyo sentence. Msipomalizia mnapotosha Watanzania. Historia hizi msizivuruge vuruge nyinyi. Msiandike historia kwa sababu ya mapenzi tu. Sio Simba na Azam, Yanga kishawahi kumaliza ligi unbeaten mara tatu, sio mara moja. Mabibi na mabwana, ishini kwa ku... Na wakati namaliza kuongea naamini madaftari yenu utakuwa yamejaa notes, eh? Sawa. Kwa tutakwenda kesho kutafuta unbeaten ya kwanza toka home and away imeanza 1982. Sio kutafuta unbeaten ya kwanza ya Yanga kwenye ligi. Is it clear? Tutakuwa na jambo mahsusi kesho. Pale parking pale tutaweka kombe na tutatengeneza utaratibu kama tulivyofanya siku ile kidimbwi hivyo. Watu watapiga picha na kombe kwa sharti kwamba uwe mwanachama wa Young Africans. Tunawapa priority watu ambao wametoa hela zao wanachangia klabu yao, au wale ambao watakuwa wanakuja kujisajili. Kuna watu kesho pale tutaweka wasajili, wakili netu utakuwa pale, unajisajili brother au bibie. Heshima ya kwanza unaopata ni kupiga kombe na kupiga nini? Hapa hiyo sio kuchapia, hiyo inaitwa kujichucha. Wazalamu watakajichucha huyo. Unaenda kupiga nini? Picha na kombe, lakini baada ya kuwa registered au uwe na kadi yako. Rafiki zangu, kuna rafiki yangu mmoja anamtania sana kwenye group letu, anaitwa Angu Shadrack. Shadrack hajapata fursa ya kupiga picha. Sasa Angu, kesho njoo na kadi yako, kama una jisajili pale utapiga picha. Tunataka watu wapate hiyo fursa. Litakuwepo limekaa pale mchana kutwa. Hii zoezi litaanza mchana kutwa. Na baadaye tutakwenda kuwashukuru. Sisi hatutafanya send off wala kitchen party. Sawa? Sisi tutakuwashukuru watu. Hatuagi mtu yoyote sisi. Mambo ya send off au kitchen party sio shughuli yetu. Mechi ya kesho ni kuwashukuru watu, sio kuaga. Klabu za mpira uwaziagi agi hivyo, maonaga hiki, maonaga hivi. Mambo ya kuagana ni kwenye ndoa. Kwa hiyo hakuna kuagana, tunaenda kuwashukuru wana Yanga na wananchi. Na kama kuna watu wanataka kuendelea kuaga, tunawapa nafasi waje waage na watu wao wengine ambao hawajamaliza kuaga. Tutatumia mechi ya kesho na wao watuletee watu wao tuwaage. Dada Deki, pila unakuagana, pila unakushukuru fans.
Kesho tutawashukuru wananchi, wametupa ubingwa, wametuunga mkono, wamejaa viwanjani. Lakini Alhamisi inshallah, Mungu akitujalia, tunaruka saa 12 jioni kuelekea jijini Arusha kwenye fainali ya FA. Tunakwenda kucheza fainali ya FA. Coastal Union, ndugu zetu, rafiki zetu, tunawapenda sana, lakini bado mwaka huu tuna jambo letu. Tunajua wana ubora, ingawa katika ligi washatupa point 6 na bado hatuoni hiyo kwamba ni kigezo cha sisi lazima tushinde. Tunawaheshimu. Nilisema historia yao vizuri hapa Coast wakati tunajiandaa kucheza mechi ya ligi, lakini sisi tunataka kikombe. Hatuwezi kuharibu furaha ya wananchi. Yaani tuende Arusha tukaharibu furaha. Sasa mimi natarajia watu wa Arusha, Moshi, Manyara na wilaya zake waje kwa wingi kusupport wananchi tarehe 2 saa 10 jioni Jumapili saa 10 jioni ambayo itakuwa tarehe 3, tutarudi hapa inshallah, tutarudi na kikombe chetu. Taangalia wananchi watatuelekeza vipi, wakitaka irudiwe kama ile tutarudia, uwezo tunao. Sawa? Wao wananchi, sisi tunapokea maelekezo ya wananchi. Wakituambia rudieni, narudiwa. Na tutaifanya kuliko ile. Yanga tuna jambo dogo. Sasa wananchi watatuambia, Bumbuli utatupa maelekezo, wananchi huko wanasemaje site. Wakisema irudiwe tunarudia. Wakisema basi jamani, jamani kuna watu watazimia, basi tutasema tutarudi nalo, lakini hatuwezi kulina, Mungu akijalia, hatuwezi kulina kombe kimya kimya. Hatuwezi. Na pia hatuwezi kupanda fuso wala kirukuu. Hatuwezi kulina kombe. Bora ukaenda kwenye basi ulifumbate mwenyewe basi la kawaida. Yanga ishavuka kwa kombe kwenye fuso. Fanya kazi za kibwege hizi. Kwa hiyo kama ikirudiwa itarudiwa kweli. Na kama tukiamua kurudi Simba basi itakuwa na lile kombe, sio kama likae kwenye kigari cha mtu yote anakifanya. Hapana. Yanga ishavuka. Inajua how to celebrate na trophy zake. Sawa eh? Asi inshallah ndugu zangu niwashukuru tena, na mimi na nyinyi kama tulivyokubaliana pamoja na mwenzangu Hassan, tutatafuta namna tukae, sababu kuna mengine mtahitaji kutushauri, sio tu kutuuliza maswali, lakini kutushauri kwa msimu ujao yanayopaswa kufanyika, mmeona nini? Najua miongoni mwenu wapo fans wa Simba, lakini nyinyi mnasimamia mpira wote. Mtatushauri kama wadau, kama wenzenu katika football. Kwa tafuta namna hapa tuangalie, tuandae angalau kalanchi hapa na nyinyi hapa, basi tukae tu au dina tufanye kidogo angalau mazungumzo mawili matatu, mtushauri idara ya habari, mtuelekeze mengine nyinyi mnayajua, sisi hatuyajui. Binadamu hamna anayejua kila kitu. Tunapokosea mtukosoe, msiache kutukosoa. Mtukosoe, tukosoeni. Mimi napenda sana watu wanaokosoa. Binadamu ili ukamilike na lazima ujiangalie kwenye kioo uone wapi unapoteleza ili uwe bora zaidi. Endeleeni kutukosoa. Endeleeni, yani msiache kutukosoa. Msiache kukosoa club, msiache kukosoa viongozi wake, msiache kupokea. Kosoeni kwa heshima. Kukosoa ndo kujenga. Shida ya ukosoaji wengine ni nongwa, mpaka unakuwa sio kukosoa tena, kwa kama vile huyo huyo tu mtu huyo huyo tu huyo huyo anakosea huyo huyo tu Hersi au Haji huyo huyo tu hawana jema au Yanga tu, sio sawa. Tukosoeni. Sisi sio malaika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mungu tu. Pamoja kwamba tumeshinda ubingwa, tunafanya mambo mazuri, lakini bado tunazo challenges. Zikosoeni, semeni, tujiangalie wapi. Na binadamu ukimkosoa hasa kwa heshima, ukimkosoa hasa kwa heshima, automatically anajikaa mwenyewe anatafakari baina yake yeye na Mungu, anatazama hapa kweli niliteleza, turekebishe hili. Ndio taasisi zilizofanikiwa zinavyoendeshwa. Kwa hiyo endeleeni kutuchallenge, endeleeni kutukosoa na inatusaidia. Lakini tutakutana kama nilivyoahidi, mimi na mwenzangu Bumbuli, lakini tutamuomba vile vile na uongozi wa Yanga na rais mtarajiwa, maana bwana kama vile wengine hawapendi sasa ndio mgombea peke yake. Sasa bwana Hersi Said tutakuwa naye, basi tuzungumze, tule pamoja, tucheke.
Hii ni utaratibu ambao ni mzuri ambao Yanga waliufanya mwaka jana, ingawa ilikuwa katika mazingira tofauti ambayo tunafikiria kufanya sasa hivi. Basi tukae pamoja. Asanteni sana. Kama Bunguli na ziada,
Yeah. Shukuru sana Haji. Nadhani ame-exhaust mambo mengi makubwa, lakini jambo moja tu ambalo labda ni la ku-highlight pia, tukienda Arusha Bwana Haji, tunakwenda kuandika historia nyingine tukichukua taji la FA, kwamba tutakuwa timu ya kwanza kucheza mashindano ya ndani kwa msimu mzima bila kupoteza mechi yoyote, kwa sababu wenzetu walikuwa unbeaten kwenye ligi, lakini mashindano mengine hawakuchukua, walitolewa, walifungwa, lakini sisi tunakwenda kuandika historia nyingine. Kwa hiyo
unbeaten ya kutoka 1982
tunaendelea kuweka hizo historia na wengine watafuatia. Baada ya kusikia hayo, mimi niwashukuruni sana wale ambao wanatutazama kupitia Azam TV, basi waendelee kutazama vipindi vinavyofuata, na wale ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii tunawashukuru sana na tuwatakie mchana mwema. Karibuni Arusha. Yanga ndo mwenyeji Arusha wa mchezo kwa sababu ndo timu ya kwanza kuingia fainali, na Yanga ndo mwenyeji wa mchezo wa ngao ya jamii itakayochezwa tarehe ambazo leo Almas Kasongo amewaambia pale, ligi inaanza lini? Ligi inaanza lini? Sio tarehe 17, sio? Si ndio msimu unaanza?
ndio fainali au ndio ligi inaanza?
Ndio.
Sio fainali
Kwa ngao ya jamii inaanza lini? 13. Tarehe 13 Yanga atakuwa mwenyeji. Kwa hiyo sasa tusije tukaangalia leo mpaka tarehe 13 mwezi wa 8, isije kuwa kocha hajaingia au akaingia na kufukuzwa. Isije ikawa hivyo bwana, maana inavyoelekea fainali ni sisi na wao. Maana hiki kikombe naenda kukichukua, ingawa wao wanaitaka Coast ichukue ili watukwepe, lakini sisi tunataka kukichukua hiki kikombe ili iwe fainali sisi na wao. Jamani, asanteni sana, karibuni sana Arusha, tukutane Arusha. Na baada ya ushindi tutaenda kuserebuka wenyewe kule Arusha, au sio Haji?
kabisa.
Kama kawaida. Asanteni sana.
Maswali jamani.
Hizo rumors mlikuwepo waandishi wa habari wakati tumeingia mkataba na kocha Nabi, sio? Lakini mambo mengine ya ndani yanaendelea kuwekwa ndani. Kocha bado yupo na hajamaliza taski yake ya msimu. Kwa hiyo atakapokuwa amemaliza taski yake ya msimu baada ya mechi ya finali, tutawapeni taarifa zaidi juu ya kocha Professor Nabi. Na niwaambie Nabi bado ana project kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga.
Kwa kifupi, Nabi anaendelea kubaki Yanga. Wengine wanajitia kujiposti, kumposti Nabi si nini, yote kuzuga, kutaka kutengeneza attention kwa watu wake. Nabi ni kocha wa Yanga na hakuna mtu yoyote kule anaweza kumchukua kocha wa Yanga, hayupo. Hela hawana, walipe kwanza mishahara wachezaji wao kabla kuhangaika na Nabi.
Karibu swali.
Swali ni kule kupata nafasi ya
Hem, tujikite kwenye hiki tulichokizungumza hapa. Sababu mtaanza kutuuliza masuala ya wachezaji, masuala ya nani anakuja, sijui anakuja mchezaji kutoka wapi.
sio wachezaji. Maswali ya kilichotokea juzi, tumeona vilabu vingi na watu wengi mashuhuri wamewapongeza Yanga, lakini kupitia afisa habari wa timu fulani alisema walichokifanya Yanga wao hawawezi kuwapongeza kwa sababu wao wanataka wachukue kombe, ndicho wakifanya.
Tuzungumze kutoka na haya yaliyotokea hapa.